Working on?
Okay, mziki tu kama kawaida, jumia hakuna yani naweza count zile days nimekuwa off studio yani. So ni mziki nimekuwa nikishughulikia, nikitoka kwa studio ni set video. So naweza sema mafans wako ready for an exciting journey yani sahii itakuwa ni pa pa pa, nimekuwa tu job cause unajua the creation process ndo the most important part kwa hii structure yote ya music, yeah.
Hii process yote. Okay, now in terms of what you've been working on, nini mpya ambayo umetuwekea? I know there's a collab you did not too long ago.
Okay, first of all, yeah, hata hii ngoma imeisha tu sahii, inaitwa Toroka, nimefanya na Visita na Sosun. Ni marapa na respect sana. Hata ijapita 4 weeks old, so ni ngoma bado pia ni mpya. Then kuna ngoma nimefanya na Avril, imetokea tu jana, inaitwa Zile Vitu, produced by Visita bado. So naweza sema hiyo span ya within 4 weeks kutolea wase vitu mbili already ni unlike Kenrazy yule watu wanajua, so wakuwe ready for more of this yani.
Ula, Okay, so background umekuwa ukiwork on some projects na nini, lakini inaonekana nyingi sasa ni makolabo.
Yeah. Actually unajua kuna kitu mostly na happen in Kenya na nilikuja kunotice hata sisi kwa wasanii pekee, kwa mafield mob, wasee tu wako pamoja na wase wanaongea wanaweza kuwa pamoja kwa WhatsApp group, lakini kuenda mahali kurepresent, kama mimi nikienda mahali niseme naongea on behalf of Kenya, sitetei tu Kenrazy. Wasanii wa Kenya mostly wamekata kudu hiyo. Msee akienda mahali anajiwakilisha yeye, unlike unacheki. So ndio na try sana kubring wase together through collab Kenya wanapenda. Juu nikikam kama msee maybe anapenda kukula fish, nimpeleke kwa fish, hata sawa hata tulipiga story. So the more tunafanya ngoma pamoja, the more unity inakuwa strengthened na ni poa. Alafu kuna kitu different, or for my past years since 2007 nimekuwa nikifanya tu na wasanii wa new, wasanii wale wajulikani bado naweza sema. So sahii ndio collab yangu ya kwanza na artist mwingine mwenye anajulikana.
Na artist mwingine Avril. And how has that gone?
Yeah.
Your project imeendaje mkifanya sana Avril?
It has been the smoothest collab I've ever done, acha tu niseme, kwa sababu ya maturity ya usanii in both of us. Recording process haikuwa story mob. Alafu pia for the video, unajua kuna wase unaweza waambianga take one, take two mpaka take so yani
And I know by the time mtengeneze video inakuwaga ni kazi na kazi.
yeah, ni kazi. So ukipata msee anaelewa mbio yani nini inafaa kuhappen, ilifanya hiyo project ikakuwa very successful na ikakuwa very smooth yani. Juu ukiangalia tuli have kuenda mpaka LD, kuna how tulikuwa hiyo how tumetumia kwa hiyo video, tukaihire for like 24 hours to shoot the whole video. So inataka hiyo time limit tumepewa jo pa pa pa.
Ah, okay. Na sasa Zile Vitu is the one that you've done as a collab with Avril.
Yeah. Yeah.
What's the song? What's the gist of the song?
Okay, naweza sema ni imeleta broadly the relation, the level of relationship zenye maybe watoi wasahii wanapitia. Juu mi bado muenda maclub na cheki vile wasa wana operate. Naona vile dem anaambia chali yake zile vitu baby leo unajua yani kuna vile imekuwa talk, not that serious old love ya kitambo yani kuna vile sahii love iko na ufunkiness fulani. So na nilinotice pia for me nimekawia kutoa ngoma chiki chiki kidogo. So nikaona juu kwanza nakumbuka nikipigia Avril namwambia ngoma inaitwa Zile Vitu, alikuwa zile
Lakini sinajuaga msanii hiyo jina pekee ina
hiyo jina peke yake inaweza fanya uclick usikie, ah, sasa anasema nini. But ukisikia ni ngoma poa, ni sasa ni yeye anani appreciate. Mostly maybe vitu in a normal setup boy anaweza kwa hiyo buy a dem something, ma gifts, vitu kama hizo, but unapata in most cases si often sana. So kwa hii ngoma dem anaambia huyu boy zile vitu ndakufanyia leo. Sasa mi kwa the whole song najiuliza itafika saa ngapi, itafika saa ngapi, ni nini hiyo unataka ku.
Hiyo time.
So ndio unasikia kuna place namwambia nashukuru sana that umeamua kunishukuru. Shukrani na run both ways, nje ya web ka spider niko nje ya net, mosquito na utaniuma saa ngapi, unajua so na anticipate.
Hey, ma lyrics nazo.
So ni ngoma wasa watakuwa wanatumia kwanza hii festive season, before kutane na manzi yako, before kutane na chali yako, ambia zile vitu leo ni tichi tu hiyo.
Ah, okay. Sawa sana.
Yeah.
Sasa what else should we look forward to from your production?
Okay, naweza sema sahii for my life yangu yote ya industry ndo the first time I'm my own boss. Ndio the first time na make time yote. But for projects naweza sema ni masurprise. Nimefanya ngoma na One of the top two bongo artists nimefanya collab na yeye, najua mnamjua.
Kabisa.
Inakuja pia. So naweza sema tu wasee wakuwe ready for, unaweza ni follow Instagram @KenrazyJipuka, Facebook @KenrazyJipuka, Twitter Kenrazy Jipuka.
Na manyimbo ziko pia YouTube.
Alafu unaweza ingia YouTube.
Na wacha tumalizie na hiyo wimbo Kenrazy in Action wakiwa na Avril, Zile Vitu.
Yeah, Zile Vitu.
Na kulingana na hiyo jina, I hope sio wimbo ambayo tunaweza cheza, eh? Hatuta Iko sawa.
Ni ngoma poa, ni ngoma fiti. By the way, big up director anaitwa Big J Cats.
Okay.
Unaweza mfollow kwa social media pia, director mnoma sana.
Wazi. Kenrazy, thank you very much. It's been great having you in the studio.
Nashukuru sana mazee.
Tamalizia na hiyo wimbo yake Zile Vitu before we change over and go to Worldview.